Kwa sasa kocha Sven Vandenbroeck ni raha sana, kila silaha inayoitumia inaua kwa marefu na mapana. Nyie ni moto sana ukitazama. Ametumia strikers wawili, double strikers, umeona shughuli yake, very powerful, very skillful. Simba wana vikombolezo vyote, muunganiko wa nguvu na ufundi pale unapoamua kufunga. Ubora ulikuwa ni kuanzia kwa Manula mpaka kwa Mugalu pale mbele. JKT Tanzania walikosa majibu na walipoamua kutumia ufundi wao, hapo ndipo kabisa walikuwa daraja la pekee yao uwanjani. Magoli yaliyofungwa na washambuliaji wa Simba tunaita ni magoli halisi. Mshambuliaji goli la kwanza Kagere kafanya double movement. Kwanza kaenda nyuma ya beki kasoma namba yake ya jezi, alafu mikimbio wa pili akaenda mbele yake haraka na akapiga utosi mpira kambani. Goli la pili Mugalu kasoma namba ya jezi kaenda zake hewani kuliko beki, bang kambani. Goli la tatu combination ya jicho la pasi, uzito wa pasi na umaliziaji umakini, Kagere pamoja na Chama, moja kati ya clinical finishing ambayo nilishuhudia, very clinical finishing ambayo alifanya Kagere, piga kwa nguvu zaidi kutokana na pasi alipokea, mpenyezo iliyotokea kwa Chama Master Doctor. Hivi Konde Boy alikuwa anahisi golini hakuna binadamu mwenzake au vipi? What a strike, technical and power. Hakuna namna yeyote ambayo goalkeeper ana haki ya kuokoa. Kuna baadhi ya mechi kocha wa timu pinzani mnanyosha mikono juu na kusema fair play, tumekubaliana na watu waliokuwa na ubora wa hali ya juu zaidi yetu. JKT Tanzania wamefunga kurasa ama wamefungua kurasa nyingine ya kufikiria mechi ijayo tu, na hakuna kingine wangeweza kusema. Nani alisema lazima iwe kwa Mkapa ndio zipigwe zile vocha za jerojero? Bwalya, Chama, Miquissone, Mkude, Kapombe, Zimbwe Junior walihakikisha kwamba wanatusuluhisha na kuweza kuhakikisha kama mechi imepigwa Dodoma na kuweza kutusaulisha kama ile mechi ilikuwa ni Dodoma. Wengine wakawa wanafikiri aweza ikawa Chamazi hivi ama kwa Mkapa, lakini ngumu kuchagua man of the match. Ukiona hivyo takriban wachezaji 11 walicheza vizuri sana. Ukiangalia kila mtu alikuwa kwenye kiwango bora, kila mtu alikuwa very active, ikiwa ni kama salamu pia kwa pambano ambalo limepigwa vizuri sana. Nadhani zimebaki siku chache sana, kama 13 hivi, 12, 13 hivi kuelekea kwenye mchezo ule wa watani wa jadi wa Oktoba 18. Ni moja ya tarehe zinazozungumzwa sana, ni moja ya tarehe zilizoko vichwani mwa wengi sana kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea.
Leo hii unakuta kuna wengine pia nao wanaitwa AI hivyo kama mimi.
Okay.
Yeah.
Mechi ya tatu ya Aishi Manula anakwenda pasina kuruhusu goli katika lango lako. Mechi mbili za mwanzo uliruhusu kwenye mechi ya Ihefu na mechi ya Mtibwa. Nadhani umefanyia marekebisho makosa yako na makosa ya walinzi wako. Mechi tatu unakwenda pasina kufungwa. Nini kimebadilika?
Nadhani ukisema kwamba nimefanyia marekebisho ndio maana saizi haturuhusu, hapana. Unajua kwenye michezo makosa yanatokea. Kama hujafanya makosa Manula, atafanya makosa wao, atafanya makosa Kennedy, atafanya makosa Onyango na wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kufanyia kazi yale ambayo yanatokea kwenye mechi. Kama kuna mistake imefanyika basi ni kuifanyia kazi, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kupambana na kuhakikisha tunalinda goli letu na turuhusu goli. Kwa hiyo ikitokea tumeruhusu goli basi tunasema bad luck ndio imetokea, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anafikiria kwamba tunaweza tukacheza mechi zote 30 na tusiruhusu goli. Na ni kitu ambacho hakiwezekani na hakuna mtu anaweza akafikiria hivyo. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa.
Goli hizi nne za leo zina salamu yoyote kuelekea Oktoba 18?
Alhamdulillah.
Bwana huyo ni Aishi Manula ameshinda kusema lolote kuelekea Oktoba 18. Namgeukia Patrick Montara ambaye yeye alikuwa golini hii leo kwenye upande wa JKT Tanzania. Magoli mawili ya mwanzo Muntari yanafanana, inapigwa krosi, watu wanajitwisha ndoo, goli linaingia. Shida ilikuwa ni wewe kuzungumza na mabeki wako ama mabeki wako walikuwa hawaelewi unachowaeleza?
First of all, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza game salama. Hilo la kwanza nimshukuru Mungu. Ila hizi ni mistake ambazo zinatokea na wapinzani wetu wameweza kuzitumia. Mwalimu kaona anaenda kutufanyia marekebisho.
Mwalimu ameona na wewe umecheza dakika 90 umeona. Umeona nini kimewagharimu hii leo?
Ni mistake za mpira. Yaani goli haiwezi kupatikana mpaka mistake ifanyike. Kwa hiyo mwalimu kaona tutafanyia kazi, ila tu kidogo ilikopo communication iko lack.
Hivyo ndio maana wamepata magoli wenzetu, wametumia makosa ambayo sisi tumeyasababisha, wametumia.
Hamna mwenendo mzuri mpaka hivi sasa, mmeshinda mechi moja tu ya kwanza tena dhidi ya Kagera Sugar, baada hapo ni sare na vipigo. Shida nadhani ni nini, Patrick Muntari?
Kusema kweli hamna shida, hamna shida. Yaani mtu yote wa mpira haya mambo anajua. Kwa hiyo hichi kipindi hapa tunakipitia, ila kitaisha, ni upepo tu.
Na biashara asubuhi.
Ni kweli biashara asubuhi, lakini bado tuna mechi nyingi. Bado tuna nafasi ya kujipanga. Tutafanya vizuri. Tumepoteza game sasa hivi ya tatu. Mwalimu kaona, kwa hiyo hata mapungufu ambayo kayaona atafanyia kazi hapo mbeleni. Mechi ambazo tunaweza kwenda kuzicheza tutacheza vizuri.
Kumekuwa na rotation kubwa pale golini. Mechi nyingine anacheza Komen, mechi nyingine anacheza mlinda mlango yule bwana mdogo. Nini mwalimu hajaridhika na makipa wake ama kulikuwa kuna shida hapa ndio maana mechi mbili hizi haukuonekana golini?
Sio kwamba hajalizika, bali ni utaratibu ambao walikuwa wao wamejiwekea. Hilo tu.
Basi pole kwa mchezo na hongera pia.
Tunashukuru tumemaliza salama. Pongezi kwa
waloshinda. Huyo ni Patrick Muntari, mlinda mlango wa timu ya JKT Tanzania, na yeye akieleza kwa uchache tu kile ambacho anadhani kimepelekea timu yake kupoteza hii leo kwa mabao 4-0. Ni kipigo kikubwa wanakutana nacho JKT katika VPL raundi hii ya 5. Na muda huu moja kwa moja sasa narejea tena kwa Nurdin Selemani Chuma kwa ajili ya kutamatisha matangazo haya. Mimi naitwa Ahmed Ali.
Shukran sana mwamba wakati wote Ahmed Ali. Dakika 90 biriani pira biriani pira ambao la maana kweli kweli ndo zimekamilika katika uwanja wa Jamhuri Idodomia hapa. Kwamba
Konde Boy kakaa kwenye nafasi yake nje kidogo ya penalty box, alichoangalia aidha apige Leon kwa maana kutafuta shambuliaji wa katikati, lakini akagundua alikuwa amekaa one against one na walinzi wa JKT Tanzania, akaitupa Fabos kwa block pass ya mguu wake wa kushoto, standard shot pale tunapofungia viatu, ngoma ikaenda ile usawa wa bega la goalkeeper wa JKT Tanzania, wala hakujitingisha, lakini na walinzi walisimama kufikiria labda mpira unatoka nje. Vipimo vya kiwango cha juu sana, utulivu wa kutosha, lakini si shangai kwa Konde Boy, ni mtu mwenye tamaa na tabia ya kupiga mipira kutokea nje ya penalty box. Long balls attempt kwa Oscar Urasa.
Left footer orthodox Luis Jose Miquissone. Wataalamu wa mambo wanasema si kila mdundo wa kucheza, midundo mingine ni ya majini, acha wajitingishe yenyewe. Ndicho alichokifanya Patrick Muntari, mlinda mlango wa JKT Tanzania. Hakutaka hata kugeuza jicho kuangalia ngoma inaenda wapi, yeye alimwangalia tu Jose Miquissone akishangilia kaskazini mashariki mwa uwanja kule. Simba.